Yes, mambo vipi guys? Tunakwenda kubadilisha system charge bila kuwa na blower kupitia gani, kwa sababu wengi tumezoea kwamba ili kuweza kuweka charging system kwenye simu kama hivi inatakiwa tuwe na IC na blower ama soldering workstation. So sisi tunakwenda kuiweka kupitia gani, tunakwenda kuweka hii mpya kupitia gani. So tunakwenda kutumia gani. Twende kazi. Tunakwenda hatua ya kwanza, nitakwenda kuclamp hiki ki PCB hapa. Okay, tumesha clamp socket yetu hapa ama hii board, tunakwenda kupiga moto kwa kupitia solder. Tayari tumekwisha ondoa system charge ile ya zamani, system charge ya zamani hii hapa tumeondoa. So kinachofuata hapa tunakwenda kusafisha solder kwenye hivi vitobo ambapo miguu ya system charge itaingia. So unaweza ukatumia soldering wick kwa ajili ya kuweza kunyonya hii solder iliyoko hapa kama hivi. Tumeshakwisha clean hizi njia, umeona ziko empty, hazina solder. So utakwenda kuchukua system charge mpya ambayo ni kama hii, tutakwenda kuchomeka hapa, itakiwa izame kwenye haya matundu. System charge itakiwa izame kwenye haya matundu design hii. Okay, hiyo hapo, hiyo hapo tunajazia vinjia. Hakikisha gani yako inakuwa na ncha na inakuwa safi ili kuweza kuunguza ama kujazia kwenye hivi vinjia. Okay, so tunakwenda kupima tuone, je, moto utakao kuwa una flow hapa ndo unaotakiwa. Pia tuna connect hapa, kisha connect tutachukua multimeter. Multimeter tutaiswitch hapa iende kwenye voltage 20, voltage 5 hizo hapo zinapita. Nimepima voltage 5 zinapita. So tukienda kuchukua simu yetu ili tuweze kutesti simu hii hapa.
So tutakwenda ku connect hiyo hapo, hiyo hapo.